Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokuambia kwamba tunaelekea tuko kwenye mwaka 2024. Tunaangalia taratibu mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali, lakini pia tunaangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia utekelezaji wa miradi mbalimbali katika serikali yetu ya awamu ya sita. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji wa Tanga Television uko nami Pamela Chaula ninayekuongozea kipindi hiki, lakini nitakuwa naye diwani wa kata ya Magaoni, ambapo tutaenda kuzungumza mengi na tukiangalia kile ambacho kimefanyika katika kata ile ya Magaoni. Habari ya saizi?
Njema tu ndugu mtangazaji, habari za asubuhi.
Njema kabisa. Karibu katika studio za Tanga Television.
Asante, nashukuru ushakaribia.
Ndio. Kwa kwanza kipindi chetu basi ni vizuri ujitambulishe ili mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki afahamu niko na nani siku ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Ali Rajabu, diwani wa kata ya Magaoni.
Asante sana. Karibu diwani wa kata ya Magaoni. Tuangalie moja kwa moja utekelezaji wa ilani katika kata yetu ya Magaoni. Lakini mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, niko na diwani wa kata ya Magaoni ambaye siku ya leo tutaenda kuzungumza na kuangalia kata ya Magaoni imeanzaje, lakini kata ya Magaoni imefanya nini kwa miaka ya nyuma, lakini pia mwaka wa 2023. Labda diwani, tuweze kupata historia ya kata ya Magaoni.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Mheshimiwa Mohamed Rajabu, diwani kata ya Magaoni na ni diwani kutokana na Chama cha Mapinduzi, chama tawala chama dume kinaendelea kutawala zaidi ya miaka 20 mbele ijayo.
Ndio, chama tawala, chama dume. Ni kweli kabisa. Ndio.
Kata yetu Magaoni kiutangulizi, ilianzishwa rasmi mwaka 2015. Awali tulikuwa tuko kata Mabawa, lakini baada ya kuomba sana na population ya watu kuongezeka, lakini pia na tunasema maeneo ya miundombinu, kwa hiyo na sisi baadaye tukawa tumekizi kuanza.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kawa ni miongoni mwa kata ambazo zimeanzishwa mwaka 2015 ikiwemo Mnyanjani, Masiwani na Magaoni. Baada ya hapo tuliingia katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 na mimi nashukuru Mungu nilikuwa diwani wa kwanza kuchaguliwa kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kuwa diwani wa kwanza.
Ndio.
Kama unavyojua changamoto za kule awali zilikuwa ni mafuriko, lakini pia ilikuwa ni masuala ya ardhi, lakini kwa kipindi kile tulipokuwa madarakani chini ya mstahiki meya ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Selebosi, tulipambana sana na baraza la madiwani kipindi kile tuliweza kukidhi haja ya wananchi katika upande wa mafuriko.
Ndio.
Kwa sasa tunashukuru mafuriko sasa hivi kidogo yamepungua. Kwa hiyo tutaelezea huko mbele kwenye taarifa yetu ya utekelezaji.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 Magaoni sasa hivi na watu zaidi ya 27, no, of course ni watu 21,746. Kati ya hao wanawake ni 11,000, wanawake ni 11,374 na wanaume ni 10,422. Lakini kata ina idadi ya nyumba zisizopungua 5,303. Na wastani wake ni kila nyumba moja watu kaya nne kwa kaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio idadi hiyo ya watu tuko pale na tuko wastani wa kila nyumba kaya nne.
Ya watu.
Lakini pia kata yetu ina idadi ya watumishi kwenye ofisi zetu za kata pale sita, asiopungua mtendaji wa kata, kuna afisa elimu kata, kuna afisa afya, kuna afisa maendeleo ya jamii, lakini pia kuna watendaji wasiopungua watatu, mmoja wa kujitolea, jumla wanne. Lakini pia tuna mapungufu ya afisa mifugo hatuna, lakini pia tuna upungufu wa watendaji wa mtaa wawili, sababu tuna mitaa mitano, waliobakia pale ni watatu kwa upungufu wa watendaji wa mtaa wawili. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na kufikisha hizi taarifa kwa viongozi wa jiji, hususan mkurugenzi na afisa utumishi wake, pamoja na kiongozi wetu mkuu wa jiji ambaye ni mstahiki meya, ili tuweze kufika hatua tu kupunguza haya magepo ya watendaji, kwa sababu unapokuwa na watendaji wachache kazi za ufanisi nazo zinapungua.
Ndio.
Kwa sasa tunafika hatua tunakaimishana mitaa kwa watendaji ambao wapo. Kwa hiyo mtendaji mmoja kuta mitaa miwili au ana mitaa mitatu. Kwa hiyo ili mradi kazi za serikali ziende.
Ziende.
Lakini kwa upande wa zahanati tuna watumishi, tunahitaji sita, walikuwepo wanne, bado wapungufu wawili, lakini nazo shughuli zinaenda. Lakini kata ina jumla ya shule za serikali Tano, kwa maana no, shule jumla tano, mbili za binafsi, tatu za serikali, ikiwa moja ya sekondari.
Ndiyo.
Unakumbuka tumejenga sekondari mwaka jana pale
Ndiyo. Sekondari ya Magaoni.
ya Magaoni, na tayari tulipokea wanafunzi wasiopungua kama 200 na point kidogo hivi, na tayari mwaka huu wameshaingia darasa la maana ni form 2 tunawaita safari, na tushapokea form 1 wengine kwa ajili ya 24 25.
Ndiyo. Wengine.
Kwa hiyo sisi tuna wanafunzi ni wengi pale Magaoni sekondari, Magaoni shule ya msingi tuna wanafunzi wasiopungua ni 1100 na kama na 50 hivi. Ukienda Mapambano shule ya msingi kuna wanafunzi 1547. Ukienda sekondari pale kuna wanafunzi wasiopungua 252 kama sikosei hivi. Kwa hiyo unajikuta pengine wana zaidi ya wanafunzi 2200 na 2959. Hii ni shule za serikali.
Ndiyo.
Hii ni kwa ajili ya serikali, hatujaenda huko kwenye peke yake.
Shule za serikali peke yake.
Kwa hiyo unajikuta tuna uhitaji wengi wa miundombinu ya madarasa. Kwa hiyo tunaweza kuelezea huko mbele nini tumefanya na nini tumepunguza. Hii ni taarifa tu ya utangulizi.
Ya utangulizi, ndiyo.
Na kata inahitaji walimu wasiopungua 59 kwa upande wa shule za msingi. Kwa sasa waliopo ni 47 tu. Kwa hiyo tuna upungufu wasiopungua 10. Kwa hiyo unakuta kidogo gap sio baya sana, kwa sababu kidogo kutoka 47 mpaka 12 kidogo tuna of course ipo, lakini japokuwa tuna upungufu lakini sio ule wa kutisha.
Sio baya. Na nafuu fulani. Ndiyo.
Na wenzetu wa jiji wanatuambia kwamba viongozi wale, kwa maana mkurugenzi na afisa utumishi, serikali jinsi inavyoendelea kutoa ajira na wao wanazidi kuomba ili tupate walimu wa kuendesha. Lengo ni kukidhi mahitaji ya walimu kulingana na performance au kulingana na wingi wa watoto wanafunzi.
Uhitaji wa wanafunzi.
Lakini pia tuna madarasa yasiyopungua 62 kwa upande wa shule za msingi, yaliyopo sasa hivi ni 25. Kwa hiyo unakuta tuna 37 ambayo ni mapungufu, na bado serikali au halmashauri inapambana katika ujenzi wa madarasa. Lengo ni kabisa kabisa kwamba walau kila darasa moja of course tufikie wanafunzi wasiopungua 60 au 50, japokuwa sio sana, lakini wasifike 200 na ndani ya darasa moja. Kwa hiyo tunapambana hivyo na bajeti zinapangwa kila mwaka kwa ajili ya kupunguza walau. Unajua ni swala ni endelevu, watu tunazidi kuzaliana na uhitaji unakuwepo.
Ni kweli. Ndiyo, uhitaji bado utakuwepo.
Kwa hiyo huwezi kusema utamaliza yote, jinsi unavyoishi na ndio jinsi mahitaji yanavyo.
Ni kweli. Ongezeka.
Kwa hiyo hali ya kiuchumi katika kata, sisi kata yetu ni miongoni mwa kata ambazo ziko mjini. Kwa hiyo kuna maduka pale, kuna mabaa pale, kuna magrosari pale, kuna bodaboda, kuna mamalishe, kuna viwanda vidogo vidogo na vikubwa, tunazo sheli pia pale. Kwa hiyo wananchi wa pale, na pia tunao watumishi wanaoishi katika kata yetu, aidha kwenye sekta za serikali au sekta binafsi.
Binafsi.
Lakini pia kuna wenzetu wajasiriamali wadogo ambao wanakwenda kujipatia kipato baharini, uvuvi na kwa hiyo tunajishughulisha katika shughuli hizo za kujitafutia kipato cha kila siku.
Na tumeona mengi ambayo Magaoni mnazidi kuendelea kiuchumi, lakini pia kielimu, lakini labda hali ya huduma za kijamii ikoje?
Unamaanisha nini labda?
Yaani hali za huduma ya kijamii, yani kama vituo vya afya, labda zahanati, hali ikoje?
Zahanati tunayo, tulianzisha mwanzoni mwa miaka 2016 17.
Ndiyo.
Lengo ni kupunguza idadi ya wale wanaoenda pale kituo cha afya Mikanjuni. Sasa huduma nyingine zile za OPD zipatike kwenye eneo la zahanati. Sasa ikibidi sasa mgonjwa pale amezidiwa, sasa tunafanya transfer kumtoa pale kwenye kituo chetu zahanati yetu Magaoni kumpeleka ambapo sio mbali sana.
Ndiyo.
Of course ni kama kwa jiografia yetu ya Tanga, ni dakika 5 mtu ameshafika pale kwa usafiri, aidha wa pikipiki au wa gari, pale ameshafika. Kwa hiyo huduma mtu za pale zinaenda kama kawaida, huduma tunapata huduma mama na mtoto pale, lakini pia tuna wajawazito wanahudumiwa pale, lakini pia pana kliniki ya watoto pale, kuna magonjwa kama vile kisukari, pressure yanapimwa pale, na mwisho wa siku pia ukifika pale kama unakuwa umezidiwa kidogo unapata huduma ya kupumzika walau nusu saa ili kupata huduma.
Kawaida.
Ikiona hali kidogo kwa mujibu wa sheria za afya, basi wahudumu pale watakupa transfer, watakupeleka kwenye kituo kingine cha huduma ili kupata huduma. Lakini tunashukuru mwitikio ni mzuri na tunapokea sa watu kutoka kwenye kata pia tofauti za pale ili waje kupata huduma pale. Kwa hiyo tunashukuru kiasi kwamba sasa hivi sisi kata Magaoni kwenye matatizo ya maradhi madogo madogo haya, si malaria of course labda pengine na nini, tunaanza kupata huduma kwenye zahanati yetu. Yale baada ya hapo kama itakuwa imeshindikana maradhi makubwa, basi utafanyiwa transfer kwenda Kwenye kituo cha afya Mikanjuni, na wao then watakwenda kwenye hospitali kubwa zaidi ya pengine Bomba huko na maeneo mengine.
Mm. Katika kata ambazo zilikuwa na changamoto kubwa ya mafuriko ni kata ya Magaoni. Na mwaka huu mvua zimepita ni nyingi sana, zilikuwa mvua kubwa na mvua za kutisha, lakini sijasikia chochote Magaoni. Labda mlijipangaje au mlifanya nini ili kuepukana na mafuriko ambayo yalikuwa kila mwaka yanawasumbua?
Yeah, of course ni kweli, tulikuwa sisi kwetu kama maonyesho.
Ni kweli. Mm.
Ikitokea mvua miaka 2015, 2017, mwanzo mwishoni mwa miaka 2016 kuja chini, ilikuwa mvua ikinyesha pale lazima waandishi wa habari waje pale, viongozi wa serikali, pengine hata wa kitaifa, au wenzetu wa viongozi wa mkoa, wa wilaya, na tulikuwa tunahifadhi watu kwenye maeneo ya shule za msingi, na tunapohifadhi pale tunahifadhi zaidi ya miezi 6, kwa sababu ile maji yalikuwa hayana tena uwezo yaendi.
Mm. Tuna story. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Hayaendi. Mm.
Lakini baadaye serikali kwa kupitia World Bank, halmashauri ilipata msaada wa mradi ule, tukatumia zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza mfereji wa underground ambao kiasi sasa ule mfereji umesaidia kutoa maji pale kuyapeleka baharini.
Mm.
Ndio maana hata kwenye hii swali lako la juzi, hii swali uliouliza sasa hivi, hata hii mvua ya juzi hapa hukusikia kwamba kuna shida kubwa, japokuwa shida ilikuwepo. Kwa nini shida ilikuwepo?
Mm.
Shida ilikuwepo kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile mfereji ni mdogo. Alafu kuna sehemu zinazoleta maji kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo yakiingia pale maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo yanapokuwa mengi ina maana yanajaa. Yanapokuwa yamejaa, tafasiri yake ni kwamba yanaenda kuleta madhara kwa wananchi.
Kwa wengi. Mm.
Lakini kama mvua inakata ndani ya masaa 3, masaa 4, maji yote yanakuwa yameondoka. Kwa hiyo wananchi wetu pale kwanza waliohama sio wengi sana kama zamani. Lakini pili, hatukupata hifadhi ya watu kama zamani kwamba tunaweka mahali kwa ajili ya kuwapa huduma.
Mm. Huduma.
Lakini changamoto sasa ambayo ipo, ambayo ndio tunapiga kelele sasa hivi, tunazungumza na sasa na halmashauri na serikali kwa ujumla kwamba lazima tupate mifereji midogo sasa, ambayo mimi naita kama mifereji ya uboreshaji, kuja kuzuia sasa maji yasiingie pale kwenye mfereji ule ambao utazidiwa.
Mm. Mm.
Then maji ule mfereji sasa tupate maeneo mengine ya kuyapeleka maji ili maji pale yawe machache kiasi kwamba hata mvua ikinyesha yanakuwa ni maji ambayo yanaingia na kutembea, kitu ambacho haiwezi kusababisha madhara kwa wananchi.
Mm. Machache na kutoka. Mm.
Kwa hiyo tumeshaongea na watu wa halmashauri, tumekubaliana na tuna miradi ambayo soon inaenda kusainiwa hapo halmashauri. Kwa hiyo na sisi tutakuwa ni wanufaika katika maeneo hayo, kwamba na lazima watakuja kufanya research wapi panahitaji mifereji na ni kiasi gani na tathmini yake ni kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukumbuke pia kule kwetu Magaoni ni eneo ambalo lilitumika miaka ya nyuma katika ujenzi wa kuijenga Tanga.
Mm.
Kwa hiyo mabwawa yamekuwa sasa yale mengi kiasi pengine unafika mahali pengine hata maji yametoama, uwezo wa kuyatoa mahali kuyapeleka hakuna, kwa sababu pako chini zaidi na huku uko juu.
Mm. Mm. Juu.
Kwa hiyo kuna wataalamu kwa sababu wapo na serikali imeajiri wataalamu, naamini watakuja watafanya jinsi ya kitaalamu, na mwisho wa siku naamini tutayaondoa haya maji ambayo yanaleta kero kwa wananchi.
Mm. Ndiyo.
Kwa mfano mvua ya juzi tulipata athari ya kaya, nafikiri watu 123 walipata madhara.
Mm.
Kuna nyumba 5 zilibomoka. Na kuna mmoja ameanza ujenzi wake juzi kwenye ile eneo ambayo nyumba ilibomoka.
Mm.
Lakini pili kuna kaya nazo zilikuwa nyingine zilihama kwenda kupata hifadhi kwa ndugu jamaa na marafiki.
Mm. Kwa sehemu nyingine.
Kwa hiyo kiwastani hatukupata madhara ya kifo wala hatukupata madhara ya kwamba kuna eneo labda limeathirika kupita maelezo kiasi kwamba mtu amepata athari kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, isipokuwa tunashukuru viongozi wetu. Baada ya taarifa zile mkuu wa wilaya alifika, akatoa maelekezo yake.
Mm.
Alifika mbunge wetu wa jimbo la Tanga, dada yetu Ummy Ali Mwalimu, alifika mstahiki meya, alifika mkurugenzi, alifika watu wa TARURA. Kwa pamoja tulifika kama timu ya Chama cha Mapinduzi pia ngazi ya wilaya kilifika, na hata jumuiya ya umoja vijana ngazi ya mkoa nao walifika wakaja kuwapa pole wale walioathirika.
Mm. Kilifika. Mm. Mm.
Lakini bado nisisitize kwamba hapa tunachohitajika ni kupata pesa ili kumaliza Tatizo lile la mafuriko katika kata ya Magaoni
Mm. Mm. Tunahitaji tatizo hilo liwe historia, yani liwe la kuhadisiwa, lakini sio la kujitokeza tena. Tunaamini inawezekana na tunaamini kabisa jukumu hilo una uwezo wa kulibeba na kulifanikisha katika zile nyanja ambazo zinatakiwa. Wewe kama msemaji wa wananchi, tunaamini unaweza. Haya yote uliyoyafanya, tunaamini na hayo pia yanawezekana kufanyika katika kuwasaidia wananchi kuweza kuyafanya haya, lakini pia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
ya chama.
Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, katika kipindi hiki niko na diwani na tunaongea mambo ya kujenga, lakini pia tunaangalia jinsi ya kutatua changamoto za wananchi. Lakini katika huduma katika masuala ya ardhi, tunajua mmepewa jukumu la kurathimisha, kuangalia jinsi gani mnarathimisha ardhi kwa wananchi. Kwa hiyo labda zoezi hili limefika wapi?
Ni kweli na sisi kata Magaoni ni kata ambazo zilikuwa zinapata mitatizo ya migogoro miaka ya nyuma.
Ya ardhi.
Unakuta watu wamepimiana maeneo, wanaoishi pale na wanaofa, lakini mwisho wa siku ukifika pale kwenye ofisi ya ardhi unakuta lile eneo halijakuwa approved.
Mm. Mm.
Lakini pia watu wamejenga katika maeneo ambayo kipindi kile yalikuwa ni maeneo ya PB, maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili pengine ya matumizi ya wananchi, of course pengine labda vile nasari, misikiti, kanisa, shule.
Mm. Ndiyo.
Lakini walikuta mtu kauziwa na anaofa. Kwa hiyo wamejenga pale, kwa hiyo hapawezi kuwa approved mpaka utaratibu wa kisheria ufanyike.
Mm.
Kwa hiyo baada ya sisi halmashauri ya Tanga nao ni sehemu ya walipokea kiasi cha walikopeshwa na Wizara ya Ardhi ya kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kwenda kwenye zoezi zima la urasimishaji.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo na sisi Magaoni tulikuwemo katika mitaa miwili, kwa maana Magaoni A, no, Magaoni A na mtaa wa Swahili.
Mm.
Ni mtaa ambao ndio ulikuwa una kero hizo za ardhi sana, kwa sababu kwa hawajajipanga.
Mm. Za ardhi. Mm. Hawajakaa vizuri.
Kwa hiyo na sisi baada ya kuwemo pale walikuja wataalamu wakashirikiana, kamati ziliundwa kwa mujibu wa sheria, walifanya hilo zoezi na tayari limekamilika. Sasa hivi hatua ambayo imefikia, unajua kuna changamoto ya baadhi ya wananchi.
Mm.
Unajua ile zoezi lilipokuja kulikuwa na maelekezo kwamba lazima kila mwananchi kuna maelezo anapewa ili tuamini kama hilo eneo la kwako, basi tunataka utupatie hivi.
Mm.
Si unaelewa vizuri
Mm. Ndiyo. Mm. Kuna zile taarifa.
Yes, of course, yeah.
Mm. Mm.
Na walitakiwa wazifikishe kwenye kamati husika, lakini pia wafikishe kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Mm.
Basi hilo lilifanyika na utambuzi wa awali. Sasa kuna changamoto tatu au nne. Kwa mfano Pamela, lile eneo wewe umepewa na Rashidi, lakini kwenye document pale imeandikwa Rashidi, lakini Rashidi alikupa wewe.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa ili watu wa ardhi wajiridhishe wasije wakakumilikisha lile eneo wewe ambaye sio, lazima kuna maelekezo ya kisheria uyafanye.
Mhusika.
Sasa kwenye wananchi wetu hilo kidogo limekuwa changamoto.
Mm. Tatizo. Mm.
Mtu akamwambia hivi kwenda hivi, nalo linachukua kidogo ucheleweshaji. Lakini la pili, baada ya kufanya uhakiki ule pale, kufanya ile baada ya ramani kupita, watu wa mpango miji walikuja kufanya uhakiki.
Mm.
Je, hapa ni Pamela kweli? Hivi Pamela ni mtangazaji wa Tanga TV ni kweli?
Mm.
Ngoja nifike ofisini nikamkute.
Mm. Nikajue. Mm.
Nikimkuta pale na kipindi, basi nitajua kweli ni mtumishi pale au ni mtu yuko pale anafanya kazi. Kwa hiyo wakaja kuhakiki.
Mm.
Kwa hiyo wale waliohakikiwa kuna waliolipa 130,000.
Mm.
Sawa eh? Bado wengine ambao pia hawajalipa.
Hajalipa
Sasa hawa waliolipa ndo wameshahakikiwa kwa ajili ya kuanza process za kupatiwa hati.
hati.
Wale ambao kile kiwanja hakikuwa mali yake, aidha alipewa tu labda na mzazi mwenzake au na mume wake au labda na baba au na mama, nao wana taratibu za kisheria wanatakiwa wafanye mpaka kufikishiwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na wale ambao hawajalipa 130,000 na wanatakiwa nao walipe ili waingie katika mpango ule wa hati.
Mm. Walipe. Mm. Wa hati.
Sasa hapa ndo pana changamoto.
Mm.
Kwa mimi kazi yangu sasa kubwa ni kwa
Labda hapo hapo diwani, changamoto umesema hapa pana changamoto. Changamoto ikoje? Changamoto iko kwenye upatikanaji wa zile taarifa au changamoto huko kwenye upatikanaji wa fedha za kulipa kwa ajili ya upatikanaji wa hati?
hapa, changamoto ni kwa wananchi kwenye ulipaji wa hizo fedha, kwa sababu kwanza Kuna hoja mbili zinakuja.
Mm. Ndio.
Mbona walioanza mpaka leo hawajafanikiwa?
Hawajapewa.
Shimo la uzuri eh? Kwa hiyo kama mimi nimekwambia nimelishalipa lakini sijapata, na wewe ambaye hujalipa na hujapata, unaona wote mko sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi kazi yangu kubwa ni kuishauri halmashauri sasa, na kwenye vikao pia huwa nawaambia nendeni mkawape wale ambao wamekamilisha, ili wawe sasa wawe kisemeo kwa wenzao.
Ndio. Wenzao wapate moyo kwamba kweli inawezekana.
Yes, inawezekana kwamba kumbe hili lipo na linafanyika. Lakini tunajaribu kuwashawishi pia na wananchi waendelee kulipa zile 130,000 kwa sababu halmashauri inadaiwa. Sawa eh? Na walikopeshwa zile fedha, na ukikopeshwa lazima ulipe.
Ndio. Ulipe.
Kwa hiyo nao wafanye jitihada walipe bila kujali kwamba fulani kapata au hakupata.
Au hawajapata.
Lakini mwisho wa siku hawezi kumilikishwa, na lengo la serikali sasa hivi ofa hazitumiki tena. Kwa hiyo kama ofa hazitumiki na wewe kulipa hutaki na wewe hutomilikishwa, tafasiri yake ni kwamba halmashauri sasa mbeleni au serikali itakuja na mpango wao watapataje hela zao kwako ambao wewe wanakudai.
Wanakudai.
Sio vizuri eh? Ni sawa na ile hela za vikundi vya ujasiriamali.
Nakuelewa.
Umeona sasa hivi kuna operation maalum ya watu ambao wale vikundi havijalipa. Shida ni kwamba serikali inataka ile pesa yake ambayo ilikukopesha, kwa sababu haikukupa bure, ilikukopesha.
Ndio, na ni makubaliano.
Na mikataba yenu mlikubaliana kwamba wewe utalipa pesa kwa muda fulani. Sasa serikali itatizama namna gani ya yeye kupata pesa zake kwako. Kwa hata hawa ambao bado hawajalipa, mimi nasisitiza hata vikao vya mitaa vya viti, nawaambia walipe, kwa sababu mwisho wa siku hela itakuja kuchukuliwa na wao watahitaji kupata hati, na usipopata hati ina maana tayari nyumba yako haitambulika.
Hati zao.
Kwa hiyo kuna swala la wewe labda pengine of course umefariki, hakuwepo, anatokea mtu wako mmoja sio mwaminifu, atengeza hati, ana hela ile nyumba anafanya mali yake, kwa hiyo utakuwa umewadhulumu watoto wako wengine.
Ndio. Haki zao.
Lakini pia kuna masuala ya kwenda kuwekeana dhamana mahakamani. Pengine unatakiwa Pamela, wewe unatakiwa ulete hati ya nyumba yako umchukulie mwenza wako dhamana au mwanao. Wewe nyumba yako haina hati, ofa haitambuliki, utakuwa unamkosesha haki yule ambaye anatakiwa kuchukuliwa dhamana.
Haina hati.
Lakini kuna masuala ya mikopo pia benki.
Ndio.
Pengine umeona nikipata milioni 3 4 zitanisaidia, lakini benki nao wanatambua hati.
Zinanisaidia kutatua changamoto fulani.
Wewe unaenda na ofa hawezi kutambua. Kwa hiyo kuna fursa nyingi utakuwa unajikosesha wewe mwenyewe. Na hii ukiangalia gharama ya mtu mmoja Pamela ni zaidi, kama utamchukua wewe mtu mmoja gharama yake unaambiwa ni zaidi ya milioni 1.5 kwenda juu.
Mwenyewe.
Lakini ile imekuja kwa wote, ndio maana tukaambiwa 130,000, 130,000.
Kwa wote.
Kwa hiyo ni jinyime, kama mtu anaweza kununua dera Msomali sijui kwenda kwenye vigodoro huko, unashindaje kujiwekea wewe, kujiwekea mwanao, kumwekea rasilimali yake vizuri, ili hata ukiondoka katika dunia hii mwanao anakuwa na amani kwamba nyumba ni ya mama na mimi nimeachiwa na mimi ndo mmiliki halali.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi tumefikia hatua tumefikia sasa hivi, kuna baadhi washafika kule na lakini tumeambia kwamba endelee kulipa, na bado nasisitiza watu wale mpango miji na kwenye vikao tutazungumza wale ambao tayari ushakidhi mahitaji yao wawapatie zile hati zao. Changamoto sasa ni moja. Miaka ya nyuma kulikuwa na upimaji wanasema demarcation, upimaji wa awali, sawa, ambao kimsingi nao unatambulika kisheria, na ndio maana mwisho wa siku ukapewa ofa, na ndio maana mwisho wa siku ulipewa hati ya nini, namba ya kiwanja na ukatambulika.
Kisheria.
Sasa wewe unakaa block D Magaoni, plot namba hiyo, na ukaanza kulipa kodi ya serikali.
Ndio.
Lakini wananchi wengi wao wanajua huwa kulipa kodi kwao ni changamoto.
Ni changamoto, ni kweli.
Sasa hivi sasa wale wanataka kupata hati sasa wanaambiwa sasa kwa mujibu wa sheria tulipe deni letu kwanza la ardhi. Sawa, tukishalipa deni letu la ardhi sisi ndio tunakupa hati yako. Wale wale ambao wamekidhi vigezo. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa mtu amkuta pale kwenye kodi ya ardhi anadaiwa 300,000, mwingine 400,000, mwingine 500,000, mwingine 200,000. Anasema sasa mimi hela nazipata wapi?
Na hiyo inatokana na kulimbikiza madeni, kwa sababu angekuwa analipa kila nani ingekuwa sio hela kubwa kiasi hicho.
Yes. Yeah. Ehe. Na wale wamesema sisi kwa mujibu wa sheria hatuwezi kukupa hati bila deni letu.
La nyuma kukatika.
Hapa ndo pana changamoto. Yaani hapa pana changamoto ambayo kimsingi sasa tutabidi tukutane na watu wa ardhi. Na tuseme wataalamu, mkurugenzi pamoja na timu yake, lakini pia na mstahiki meya, tuone tunapataje kauli moja hapa ya kuondoa, kwa sababu wale wanataka hati, lakini mtu mmoja kwenye hati, kwenye nani yake ukimcheki ana zaidi ya 300,000 400,000 na uwezo wa kulipa hana, na huku nako hawezi kupewa hati mpaka alipe.
Hela yote.
Kwa hiyo kuna hitaji hapa busara itumike, otherwise tukubaliane kama kwenye hicho kikao cha pamoja, pengine waendelee kulipa kidogo kidogo kwa muda maalum watakao wamepewa.
Kidogo kidogo.
Umeelewa vizuri eh? Kuliko kumwacha, kwa sababu ukimwacha kwamba ile zoezi halina maana yote.
Ni kweli. Alafu na ile hela pia hailipwi, inazidi kulimbikizwa.
Yes, yeah, ilipo inazidi kulimbikizwa eh. Lakini tulivyokaa na mkuu wa idara ile alisema inaonekana kuna wengine pia walilipa katika zile risiti.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo risiti watakuwa wanazo kule. Kwa hiyo watuletee.
Mm. Mm.
Ili tukaona kumbe Mr. Abdalla hapa tangu mwaka 2019 au na nane hajalipa, lakini hapa kuna miaka 5 amemili alilipa.
Hajalipa.
Kwa hiyo kwa sababu ule si mfumo, unakuta tu pale kumbe ulilipa kiasi cha 300,000, lakini inapunguzwa ile pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama 300,000 ulipa 200,000, ina maana bado 100,000, wanakuambia useme baada lako bado 100,000.
100,000.
Kwa hiyo kwenye mikutano yetu huwa tunawashauri wananchi sana kwamba watumie utaratibu huo.
Mm. Mm.
Lakini pili, tutakwenda kuzungumza sana na viongozi wa juu tuone tunafanyaje wale watu ambao tayari lakini hili halimkwazi mtu ambaye mwenye uwezo wake kwamba mimi nadaiwa 300,000 na ninayo na nitalipa nitapata, hili halimkwazi.
Mm.
Ila kilio kingi ni kwa wale ambao hajalipa na uwezo wa hiyo fedha kwao inakuwa ni changamoto.
Hawajalipa kabisa, hawana. Mm. Na unakuta wengine ndio kama hivyo, amepewa na mama, amepewa na baba, kiwanja labda amerithishwa, inakuwa ni changamoto katika ulipaji, lakini kikubwa kinatakiwa kiwanja kilipiwe ili basi shughuli nyingine za kimaendeleo ziweze kufanyika, kwa sababu unajua wanasema nyumba au kiwanja ni rasilimali ambayo ipo ya kudumu, kiasi ambacho unaweza ukapata tatizo, ile hati ikakusaidia kutatua matatizo yako, lakini pia unaweza ukahitaji kujiendeleza na ile hati ikakusaidia kujiendeleza.
Nikakusaidia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuangalia na tunaamini kabisa ushauri wako diwani ni ushauri mzuri, kwa sababu nyie ndio ambao tunawategemea kuwashauri wananchi, lakini pia ushauri uliotoa kwamba wananchi waangaliwe jinsi gani watalipa, hata kama ni kulipa kidogo kidogo, ili basi lile zoezi liweze kufanyika, lakini pia mapato kwa serikali yaweze kupatikana. Kwa hiyo hiyo nayo
Yaani vitu vingine mtangazaji havina kuminyana, kwa sababu ukiitaka kwa nguvu hutapata.
havina kuminyana, ni kweli utapata, ni kweli haipo.
Sawa? Na yule naye ameshalipa akitegemea kama nitapata hati.
Mm, mm, kidogo ndio
Si mara vizuri eh? Na ndio maana hata unakaaga lakini unamshikia wakati mwingine Mheshimiwa Rais anasema natoa msamaha na kwa mpaka tarehe fulani mwezi fulani mtu alipe bila penalty.
msamaha wa labda kidogo kidogo,
Eh? Na sasa akishaambiwa vile yule mtu naye anapata moyo.
anapata moyo. Mm,
Kwa hiyo hata hapa sasa hivi tukikubaliana kwamba jamani hawa watu wako labda 700 au 600. Kwa mfano mimi Magaoni kule jumla ya maeneo yote yale kuna 1000 kama na mia ngapi hivi yale maeneo.
mm,
Kwa hiyo unajikuta sasa huku Swahili watu 600, 700, 800 na point hivi.
mm,
Huku Magaoni yao wako 600.
mm, ni wengi.
Si mara vizuri zaidi ya 1000 na.
Mm, ni wengi.
Kwa hiyo tafadhali sasa ni kwamba ukija kaa nao wakikubaliana kwamba sasa jamani tunakubaliana wewe fulani unadaiwa shilingi 300,000, lakini tunakwambia sasa ndani ya miezi 3 au ndani ya miezi 6 uwe umeshamaliza hii hela.
Mm, yela
Umeelewa? Hii tukupatie hati yako.
hati yako ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Mm,
Sasa yeye anasema it's okay, nitajipanga jinsi ya kulipa kuliko kwamba sasa sikupi mpaka unipe. Ile 300,000 haiwezi kuna. Hali ngumu sasa hivi.
ni kweli, ni kweli.
Na watu sasa hivi wanakwenda wanapeleka watoto shule.
Watoto shule na mambo chungu nzima.
Umeelewa? Mtu ana shida ama kaunta buku, ana mwanae yuko form 1 anaingia form 2.
Mm, mm,
Kuna mwanae amefaulu safari form 1 anaingia form 1.
mm,
Kuna mtoto wake mwingine yuko form 2 anaingia form, wote ni wa kwake.
mm. Na mwingine anaenda chuo.
Yes, na wote wa kwake, anatakiwa apate huduma.
Mm, mm.
Na kule nako ukifika unaambiwa lazima uje na unashushiwa mkeka pale.
Vitu hivi.
Unaambiwa uje sijui na sare, sijui na fulana, sijui na nini na jana tuna mama mmoja ananiambia mheshimiwa, sasa mimi natakiwa suruali mbili.
Mm, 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 mm,
Mimi ninafanyaje sasa hivi nina moja?
mm.
Unaambia sasa hiyo moja hiyo kwanza mpe aende, alafu huku unajipanga kupata nyingine.
Anzie nyingine.
Wameniambia suruali mbili, nikamwambia ile ni formality ya suruali mbili. Na unatakiwa ununue suruali mbili, lakini kwa sababu una moja basi mwanze na hii moja.
Mm, mbili. Aanze na hiyo moja, ni kweli kabisa.
Umeelewa?
Na hiyo pia ni nzuri kwa sababu tunaona hata shule nyingine wanasema hata aanze na uniform aliyotoka nao shule aliyotoka, lakini wakiwa wanaendelea kutafuta vitu vingine. Kwa hiyo hayo ni maelewano ambayo ni mazuri, yanasaidia na kujenga. Mheshimiwa Diwani, umezungumzia kuhusiana na shule za ambazo zipo Magaoni kwamba kuna shule tano, tatu zikiwa za serikali na mbili zikiwa za binafsi. Lakini katika shule hizi za serikali labda mna upungufu labda wa madarasa au nyie mmejitosheleza?
Madarasa mengi tukawa nakwambia awali kwenye taarifa ya utangulizi.
Ndio.
Tuna upungufu madarasa, madawati, yani madarasa yani ni mengi.
Madarasa. Mm, mm,
Kwa sababu kwa mfano ukienda pale Magaoni unakuta kuna madarasa, sisi tunahitaji madarasa 62. Sawa eh?
mm,
Tunahitaji madarasa 62 baina ya shule ya sekondari, shule ya msingi Magaoni na Mapambano. Lakini yalikuwepo sasa hivi shule zote ni madarasa 25. Kwa hiyo kuna pungufu 37.
Mm. Mhm.
Sasa kadiri serikali inavyopata pesa, ndo kadiri vile vile na sisi tunapozidi kupunguza au kujenga madarasa.
Ndiyo. Mm.
Tulipata hela boost juzi hapa, tumejenga madarasa matatu.
Ndiyo.
Umeelewa? Lakini tulipokea hela P4R, tujenga madarasa matatu.
Mm. Mm.
Tukapata pesa ya halmashauri, pesa ya ndani, tukajenga madarasa mawili. Ile shule ya Mapambano ambayo ina wanafunzi wengi, lakini na wananchi nao walijitolea nao wakajenga darasa moja.
Ndiyo. Mm.
Hivi ninavyokuambia kuna darasa moja tayari tumeshajiwekea mkakati wananchi mwakani.
Mm.
Yaani lazima sisi tujenge hilo darasa.
Mm.
Kwa maelekezo ya serikali tufike walau kwenye lenta, alafu serikali tuongezee hela tumali.
Mm. Nenda. Mm.
Na huo mpango tumeshaupanga, tunakubaliana. Kwa hiyo ni tusubiri muda ufike, uwezo wa Mwenyezi Mungu, roho ziko hai, tuwakumbushane na wananchi wetu kwamba lile darasa letu bado tunatakiwa tulijenge.
Tulijenge. Mm.
Ukienda Magaoni shule ya msingi ndio pana upungufu mkubwa sana wa madarasa. Kuna upungufu mkubwa wa vyoo. Afadhali hata Mapambano kidogo, upungufu wa vyoo ni mchache sana.
Ni mchache.
Kwa sababu Mheshimiwa Waziri pale au Miali Mwalimu alitujengea pale, ambaye ni mbunge wa Tanga, alitujengea vyoo 16, wanawake 8, wanaume 8, lakini serikali nayo ikatoa pesa, lakini boost juzi pia tukapata vyoo vitatu.
Mm.
Kwa hiyo pana vyoo pale zaidi ya 40. Kwa ambavyo kwa msingi pale katika wanafunzi 1500 vina tutosheleza.
Mm. Vinakidhi. Mm. Nipongeze sana, lakini hapo umezungumzia hali ya wananchi kujitoa. Na katika kata yako wananchi wanajitoaje katika kutekeleza miradi hii yaani kusaidia serikali katika miradi yake mbalimbali?
Wananchi si wote, unaweza kujua huwezi kukuta wananchi wote wakawa wote msimamo, lakini wale ambao tunakutana nao, tunazungumza nao, tunashirikiana nao, tunafika hatua tuna bahati nzuri mpango huu unaenda na kupata kibali.
Wakawa wote wana mwitikio mmoja.
Yani mnapata kibali kutoka kwa mamlaka husika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mkifika pale, jamani, tumekubaliana sisi na kibali chetu hichi hapa, tunatakiwa tufanye jambo fulani. Kwa hiyo wananchi wanakuja pale, tunashirikiana nao, na mwisho wa siku unajua huwezi amini tushabeba zege na kina mama sisi.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwepo siku hiyo.
Mm.
Nawashukuru sana wakina mama wale.
Mm.
Tulibeba zege kuanzia asubuhi mpaka saa 9 tulimaliza ile tumwaga ule msingi pale. Na sasa mtu kama yule mama ameamua kujitoa mwenyewe kuja kufanya kazi pale za serikali, kutoa nguvu zake.
Mm. Ndiyo.
Ni kwamba mtu ambaye ana moyo kiasi gani.
Ana moyo.
Kwa hiyo wale mzalendo yani.
Ni mzalendo wanasema,
Kwa hiyo wale wengine ambao tunajaribu kuwashawishi, wale ambao wako tayari kujitoa huwa tunakuwa nao, tuko nao. Japokuwa kuna changamoto, huwezi kufika hatua wote wakaitikia, lakini naamini ukiona mwenzangu katoka na wewe asubuhi unaweza kushikwa na ile kwamba ngoja mimi nikashiriki.
Wakawa kitu kimoja.
Kwa hiyo naamini tukianza mpango wetu mwakani tunaweza tukafanikiwa hilo swala letu la kumaliza ujenzi wa darasa lile moja ambapo chumba kipo kishawekwa kabisa nafasi.
Nikashiriki. Mm.
Tumewekewa nafasi kabisa, nafasi yenu ni hii.
Mm.
Na ile hata serikali kufika pale sema hapa na ahadi ya wananchi.
Mm. Ya wananchi.
Kwa hiyo sisi lazima tufanye pale, lazima tujenge pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutajenga, japokuwa mwitikio sio mkubwa sana, lakini tunafanya.
Mm.
Ni sasa na nyumbani sio una watoto watatu, wanne, watano, lakini kati yao watatu au wawili, mmoja akamwambia nenda shamba, atakwambia mimi leo siendi, mwingine atamwambia mimi naenda.
Ndiyo.
Ndio utamaduni wetu tulivyo, lakini naamini tunafanya kwa sababu tushafanya, tulifanikiwa, na hili pia tutafanya, tutafanikiwa.
Mm. Mm. Hongereni sana. Lakini labda hali ya utunzaji wa mazingira katika kata ya Magaoni ukoje?
Sasa hapo ndo changamoto. Hata mkuu wa wilaya juzi alipokuja pale kwenye issue ya mafuriko, balikemea sana hilo swala.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na tunajitahidi sana na sisi kuhamasisha kwa nafasi yetu kama kata. Na mtendaji wa kata huwa kila siku namueleza mtendaji wa mtaa kila siku afanyie masuala ya usafi. Bibi afya. Hata jana kuna msala gambo.
Mm.
Kwamba kila mtu afanye maeneo yake.
Yake.
Unajua ukishafanya usafi eneo lako unaloishi, tafasiri yake ni kwamba unaweka mazingira yako ya usalama katika eneo lako.
Mm. Lile. Mm.
Lakini mwisho wa siku sasa utakuja kupigwa faini, alafu nasema kwamba unaonewa, utaanza kusema kwamba oh, serikali hii, lakini kumbe wewe ndio umefanyaje, umekwenda kukiuka ile maelekezo.
Mhm.
Lakini tunapambana, unajua usafi ni wa kila siku.
Mm.
Tunapambana na maelekezo yetu kila siku tunatoa. Bahati nzuri niwaambia juzi, sio mpaka mkuu wa wilaya aje. Na sisi pia tuna viongozi tupo huku chini, hawa ni wananchi wetu.
Mm. Ni kweli.
Kama mkuu wa wilaya anakuja anatoa agizo, mwisho wa siku anatoa agizo baya kwako.
Ni kweli.
Kwa sababu atakuja atamwambia bwana huyu mpaka jioni afanye, asipofanya nitakupita hapa.
Mm.
Na asipofanya utapigwa faini shilingi 50,000.
Ndiyo.
Wewe mwenyekiti wa mtaa upo, mtendaji wa mtaa upo, mheshimiwa diwani upo, afisa afya upo, mtendaji kata upo, mpaka mkuu wa wilaya aje. Kazi yenu nini sasa pale?
Na ile nyumba yenu unajua.
Ndiyo.
Sawa? Ile nyumba sio mkuu wa wilaya, ile kata ni yetu.
Mm. Kwa sababu hata maradhi yatakapoibuka sio hayatamkuta mkuu wa wilaya.
Yes. Kwa kuna vitu vingine sisi kama viongozi tujiongeze sisi wenyewe na wananchi wetu mitaani.
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu sio mpaka usubiri eti anakuja mheshimiwa waziri labda anakuja si mstahiki meya sijui msubiri mkurugenzi aje.
Mm.
Wale watakuja kwenye tukio maalum, aidha limepangwa kisheria kwako au limekuja tatizo ghafla limetokea. Sasa lazima viongozi wale ongeza juu waje, kama vile mafuriko au kama kuna shughuli ya kiserikali inafanyika.
Waje. Mm. Mm.
Lakini kwenye masuala mengine haya ya kiutendaji, kwa mfano kukusanya kodi ya halmashauri, na unamsubiri mkurugenzi aje, akatoe afisa mtendaji kata upo na unajua wajibu wako na sheria yako unajua.
Mm. Mm. Upo. Mm. Mm.
Au mtu anafanya kwenye mgahawa hajapima afya, na wewe afisa afya pia mpaka msubiri mkuu wa wilaya aje.
Aje.
Vitu ambavyo haviingii akilini.
Mm.
Sasa unapokuja ukiwajibishwa sasa unasema watu tunaonewa, tunafanywa hivi, lakini wewe mwenyewe ukuplay part yako.
Ndiyo. Nalalamika.
Hebu cheza na nafasi yako kwanza.
Mm.
Umeelewa?
Ndiyo.
Si unaelewa vizuri?
Mm, nakuelewa. Mm.
Amekuja hapa naibu waziri yule wa TAMISEMI.
Mm.
Mbona alisema tu kwamba wakati mwingine tujiongeze sisi wenyewe, sio mpaka mimi nije.
Ni kweli. Mm.
Tujiongeze kwamba hapa tukifanya hivi, tukifanya hivi tunakuwa na jambo fulani tunafanya. Sisi kwako tunaona mkituletea sisi tukiona lina impact sisi tunapitisha tunafanya nini kwa sababu tunajua lina tija kwa mwananchi.
Mm. Unaliachia. Mm.
Kwa hata sisi kwa upande wa mazingira hatuko vizuri sana.
Wananchi.
Siwezi kusema mimi, unajua sometimes nasema ukweli.
Mm.
Hatuko vizuri sana, hatuko pabaya sana. Kunahitaji kazi ya ziada kwenye mifereji, tunahitaji kazi ya ziada kwenye mazingira yetu ya nyumbani kwetu, kwenye viwanja vyetu na kwenye maeneo. Lakini kubwa zaidi hapa ni sambamba na uchongaji wa barabara. Barabara zile zikichongwa, yani sasa kidogo unasema unajua sometimes barabara pia inapendezesha mtaa.
Mm. Inapendezesha eneo, ni kweli.
Sasa sisi kule Magaoni tangu mwaka 2009 kuchonga barabara za mitaa. Tangu mimi mwenyekiti wa mtaa 2009 hazijachongwa mpaka leo 2023.
Mm.
23 leo tarehe 31 tunamaliza mwaka. Mungu akijali baadaye kwenye saa 6 dakika 1 usiku barabara hazija.
Mm.
Na kero ya wananchi kubwa ni barabara.
Kabisa. Mm.
Kero kubwa ya wananchi ni barabara.
Ni barabara.
Barabara zikichongwa wakati mwingine zinafungua barabara, zinafungua yani zinatoa yale barabara nyingine unakuta ni barabara lakini yani barabara ipo lakini haijafunguliwa miaka 10 iliyopita 20.
Zinatoa fursa.
Kwa hiyo unaona kama poli.
Mm.
Kumbe kija kichongwa kipita hivi itakuwa tayari imefunguka.
Mm. Imefunguka.
Kwa hiyo nayo pia ni changamoto ambayo inafanya pia mitaa yetu kuonekana mazingira yake sio mazuri, lakini haisababishi kutokufanya mazingira usafi.
Mm. Ni mazuri.
Hiyo sio sababu, tutafanya usafi kama kawaida, na jana kuna changamoto tulifanya, tutaendelea kuhamasisha.
Mm.
Hatusubiri mpaka mkuu wa wilaya aje, hatusubiri mpaka mkurugenzi aje, mpaka sio mpaka mstahiki meya aje, au sio mpaka mheshimiwa mbunge aje.
Mm.
Sisi wenyewe tutatumana.
Mm.
Tutatumana.
Tatumana. Tunajua usafi wa mazingira ndio ambao unatusaidia kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ya milipuko. Kwa hiyo tunapoweka mazingira yetu katika hali ya usafi, tunaamini kabisa wananchi wote tutakaa katika hali ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko, kwa sababu tunajua iko malaria, lakini iko kipindupindu na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni muhimu wananchi tuelewe kwamba usafi ni msingi katika shughuli zetu za kila siku, maeneo tunayofanyia biashara, lakini maeneo tunayoishi pia yanahitaji kuwa safi. Yapo mengi ambayo tunahitaji kuyasikia zaidi, lakini baada ya maelezo haya ambayo umetupa kutokana na utekelezaji wa mambo mbalimbali katika kata yako, labda umejipangaje kuhakikisha kwamba basi maendeleo yanazidi kuonekana katika kata ya Magaoni?
Unajua maendeleo ni swala mtambuka.
Ni kweli.
Yaani jinsi unavyoishi ndio unahitaji maendeleo.
Ni kweli.
Kwa sisi tuendelea kupambana. Mimi kama kiongozi kwa ngazi ya kata, maana mheshimiwa diwani, kazi yangu kubwa ni kuchukua kero za wananchi.
Mm. Mm. Ndio.
Wananchi zile kero zao ambazo tunazibeba, tunazipeleka halmashauri, lakini mwisho wa siku ni kuzisimamia zifanyike. Ili ikishafanyika sasa ndio lengo la chama, lakini pia ndio lengo la wewe, lakini pia ndio lengo la wananchi.
Chini na serikali.
Na hii pia itamfanya mwananchi kuona kwamba anaiamini serikali yake, lakini pia anaamini uongozi wake uliokuwepo madarakani.
Mm. Ni kweli.
Unajua mwananchi amekupa dhima kwamba nakutuma wewe jambo letu lifanyike.
Mm.
Kwa hiyo katika majambo 10 yale huwezi kufanya yote, lakini walau matano ukiyafanya, mwananchi tuna kumbe tuna kiongozi.
Mm. Anakuamini.
Wana kiongozi lakini pia wanachama, kwamba kumbe wakitoa shida zao zinasikilizwa na zinafanyiwa kazi.
Mm. Mm. Kazi.
Kumbe hata hizi nyingine ambazo hazijafanyika, na umueleze tu ukweli kwamba hili tumefanya, hili hatufanya kwa sababu hatuna kipindi hichi, lakini tutalifanya kipindi.
Mm. Mm. Kwa kipindi kingine.
Unajua mimi katika maisha yangu sometimes sipendi kufika hatua nikwambie kwamba mimi tutafanya, tutafanya, tutafanya. Mimi nitamwambia tu bajeti yetu ya jiji la Tanga sasa hivi ni bilioni 19.
Mm.
Kata ziko 27. Mimi nilipeleka kero, vipaumbele vyetu tumepeleka madarasa, tumepeleka labda madawati, tumepeleka labda miundombinu, tumepeleka labda. Kwa hiyo katika hivi Mimi vyote huwezi kufikisha vyote vikafanya.
Vyote vitatu.
Kwa hiyo tukachokifanya ni vitatu tumefanya, ni vinne tumefanya vyote, tumshukuru Mwenyezi. Haya mambo yote mpaka Mungu atie mkono wake.
Mm. Ni kweli.
Tumeona vizuri eh? Mimi muumini sana kwa muumini Mungu. Kila jambo nalofanya mimi namwamini sana Mungu kwamba Mungu ndo anatia mkono wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika hatua ukifanya utafanya, utafanya, mwisho siku ufanya hata kimoja, utakuwa kiongozi muongo.
Mm. Mwovu.
Kwa hiyo kile ambacho tumekubaliana tumekifanya tutawaambia, kile ambacho tuliwaambia hatukufanya pia tutawaambia kwamba hichi hatukufanya kwa sababu 1, 2, 3, 4.
Mm.
Mimi nafikiri ukweli unamweka mtu huru.
Mm. Ni kweli kabisa.
Hata siku kuja kuomba zile kura pia unaomba ukiwa huru. Kwamba jamani kile tulifanya, hichi hatukufanya, hichi tulifanya kwa sababu 1, 2, 3, kuliko kwamba hichi tumefanya, tutafanya.
Mm.
Hizo siasa sisi binafsi si kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho tumekubaliana, kwa mfano tumekubaliana urasimishaji, tumefanya.
Mm. Mm.
Kikwazo ni wao, sisi tuendelee kuwahamasisha.
Wenyewe. Mm.
Tuliahidi, tuliwaambia tutajenga labda shule ya sekondari, tumejenga.
Mm.
Tumewaambia tutajenga ofisi ya kata, tumejenga.
Jenga. Mm.
Tumewaambia tutafanya mpango wa kujenga soko, tunajenga sasa hivi.
Mm.
Tumewaambia tutaleta madarasa matatu ya boost, tunajenga. Kuna vyoo tumesema tutajenga, tumejenga. Si umeelewa vizuri eh?
Mm. Mm. Ndio.
Tuna eneo tumewambia jamani, sasa hapa tunajenga nyumba ya mwalimu kwa ajili ya kuja makazi ya mwalimu. Sasa hivi tunajenga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vitafanyika.
Mm. Ndio.
Barabara, naambia jamani, barabara hii itafanyiwa kazi kwa kiwango hichi. Hii itafanywa kazi kwa kiwango hichi. Hii itafanywa mwakani, hii itafanywa kipindi hiki. Kwa mtu anaona sasa kumbe kitafanyika. Mimi kikubwa naomba tu wananchi wawe na subira.
Kitafanyika. Mm.
Unajua maisha, unajua uongozi wetu huu, hela ya serikali sio kama labda matumizi ya mimi mwenyewe kwamba nimeamka asubuhi leo najisikia mchele, kwamba nikanunue mchele nipikiwe.
Mm. Nile. Mm.
Au nimeamka leo nataka nitafute suruali, nikifika nachukua ile suruali na naomba risiti yangu pale ya manunuzi ya suruali. Serikali mchakato.
Mm.
Ndio maana inakuwa bajeti ya mwaka, mpango wa mwaka mmoja.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kama uliahidi kwamba nitafanya kitu fulani kwa mwaka huu, alafu kota ya kwanza ukufanya, kota ya pili ukufanya, kota ya tatu umefanya, kota ya nne, ujue ndio ushafanya.
Ndio. Mm.
Sio lazima kila kota wewe ufanyiwe kile ambacho wewe kipa, kuna mahitaji mengine sehemu nyingine zipo.
Mm.
Kwa hiyo nako natakiwa kupata huduma.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapa ninachotaka wananchi, najua tuna kero nyingi pale kwenye maeneo yetu, lakini tuwe wavumilivu.
Ndio.
Kuna mengine tunaweza tukayafanya kwa kipindi hiki, kuna mengine yatafanyika kwa kipindi kijacho.
Kijacho.
Lakini kikubwa tunasema kwamba sisi kila mtu anawiwa na uongozi wake na anawiwa na kero zake, kuona kata yake inataka kufanywa maendeleo ili wananchi waendelee kumwamini, lakini pia wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba kumbe chama chetu hichi kikiahidi kinatekelezwa.
Mm. Chenyewe.
Kwa sababu mimi siahidi, mimi naenda pale na ilani ya utekelezaji na ilani pale ya kurasa 303 ambayo mimi ndo naifanyia kazi.
Mm. Ndio. Mm. Kazi. Mm.
Miundombinu imewekwa pale. Sawa, uboreshaji wa wananchi umewekwa pale.
Ndio.
Kwa mimi kazi yangu sasa ni kusema kwamba hichi tumeshafanya, hichi hatujafanya.
Mm. Mm.
Si mimi, mimi kazi yangu ni kusimamia kwenda kuzungumzia kile ambacho kiko kwenye ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Ya chama. Mm. Basi naamini mpenzi mtazamaji wa Tanga Televisheni atakuwa ameelewa, lakini labda nina swali moja kwa upande wa Magaoni. Tumeona katika jiji la Tanga maeneo mengi yanakuwa yana taa za barabarani na usiku yanapendeza yakiwaka namna hii. Kwa upande wa Magaoni kukoje?
Kwanza mimi kwa hili nimshukuru mbunge wetu wa jimbo la Tanga.
Ndiyo.
Wanasemaga watu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Unajua Hamna mwanadamu mkamilifu.
Mm, mm. Ni kweli.
Hamna perfect. Kila mtu ana mapungufu yake.
Mm.
Sisi katika pesa za jimbo la jiji la Tanga au kwa jimbo la Tanga, mheshimiwa ametoa taa.
Mm. Mm.
Lakini kutoa taa, sisi katika mgao wa taa sisi tupata taa 10.
Mm.
Elewa?
Ndiyo.
Sasa unafika unapata taa 10. Kata ambayo ilikuwa haina taa wala haikuwa na mpango weka taa.
Mm. Wa kupewa taa. Mm.
Kwanza unamshukuru.
Ndiyo.
Alafu sasa unafika sasa unasema jamani kidogo ndo hichi, lakini tukiweka maeneo husika ili kiwe na tija kwa sasa hivi.
Mm. Kwa watu wengi.
Ukiingia pale Magaoni, kwa mfano jana umeme umezima, ungeingia pale Magaoni usiku ungesema hivi Magaoni kweli hii au tuko mjini hapa?
Mm.
Tumesimika zile taa barabara kuanzia transformer pale mpaka tairi 3. Kwa hiyo hali ya usalama sasa hivi ile barabara umekuwa ni mkubwa.
Umekuwa mzuri.
Zamani kwa watu wanaporwa pale ikifika saa 3, saa 2 maeneo ya Mperani pale, lakini pale pale Mperani sisi tumekataa.
Mm. Mm. Mm.
Pale pale Msakama sisi tumekataa. Kila kikundi cha bodaboda sisi tumekataa.
Mm.
Kwa hiyo ukifika saa 1 wakati giza jiji giza, sisi za kwetu solar power zinafanyaje? Zinawaka.
Zinawaka.
Jana yani zinasaidia sana. Kwa hiyo nimshukuru kwa hili. Kwa hiyo sisi na sisi tumo na namuomba sana Mungu na namuombea sana mbunge wetu.
Mm.
Kama itakuja fursa nyingine asitusahau wana Magaoni, tupate na taa nyingine tumalizie ile barabara ile.
Mm. Ile eneo.
Kwa sababu ndio tuna mpango wa kuweka barabara yetu ile pale. Na wakati tunataka kusimika barabara yetu ile lami, no mtaa, tuliwasiliana na TARURA Wakasema tuna mpango wa lami ya barabara, kwa hiyo hizo taa zenu ziende pembeni kidogo, zisogee, sio tu.
Mm. Ndiyo. Zisogee.
Kwa hiyo tukaambia jamani, keni taa umbali wa na umbali wa, ili TARURA ikikuja na barabara yao. Tulipata changamoto kubwa.
Inakuwa
Tulipata changamoto kubwa, wengine wanakuambia mwatokea taa lami bado. Mambo ya wapi sisi, dunia gani hiyo? Sisi tunajua anza lami afu nakuja, si ndio eh?
Taa. Lakini kinachopatikana ndicho kinachofanyika.
Ndio changamoto ilivyo sasa. Unajua sasa kama kiongozi sasa lazima upokee changamoto.
Unapokea, ni kweli.
Sasa ile mwananchi kazungumza. Lakini kesho huyo akwambia, ah, bwana tumeona umuhimu wa zile taa unajua.
Mm. Ni kabisa, kabisa.
Ah, vipi sasa? Yaani sasa hivi usiku hapa pamekuwa kama mchana. Nikamwambia ah, basi ndo tuvumiliane.
Mm.
Na hiyo lami unayotaka pia itakuja.
Ndiyo.
Umeelewa?
Itakuja, kila kitu taratibu.
Kila kitu ni hatua. Unajua, nikwambie, Mungu akapanga upate gari, utapata gari.
Mm. Ni kweli.
Basi ukilipata gari kutoka miaka 20, utalipata gari ukiwa na miaka 30. Kama ukipata gari miaka 30, utapata gari ukiwa miaka 50.
Mm.
Lakini huwezi kuondoka duniani mpaka umiliki gari. Kwa sababu Mungu ashakuandikia upate gari.
Umepata gari. Mm.
Sio vizuri?
Ni kweli.
Unaweza kumiliki gari leo, kesho unakufa.
Ni kweli.
Lakini umeshamiliki kwa sababu tayari kwamba amekufa, ameacha gari na watoto wake.
Mm. Amekuandikia.
Lakini kila kitu Mungu anafanyaje?
Mm.
Kwa sisi tumepangiwa tuanze taa.
Anapanga. Mm.
Naamini lami itakuja.
Ndiyo.
Na kuna wakati tutengeza lami. Umeelewa?
Mm.
Sawa? Baada ya lami kuweka utakuja na kero nyingine.
Mm.
Sio kero zimeisha, utakuja na kero nyingine.
Mm.
Ndio maisha.
Ni kweli kabisa, na cha msingi ni kuwaambia wananchi kuwatumie hizo taa kwa kujikuza kiuchumi, kwa sababu tunaamini biashara nyingi Tanga zimekuwa ikifika saa 12 watu wameenda kulala, lakini kwa taa hizo ambazo wamepata, tunaamini kabisa hata biashara zitakuwa zinaendelea kuchangamka, hata usiku watafanya biashara kwa vizuri.
Of course ni kweli kwa sababu hata jana kuna mama mpaka saa 6 yupo.
Mm. Anauza biashara ni fursa, ni fursa waitumie.
Anauza, taa zipo zinamleta fursa, tengenezea chapati zake pamoja, tengenezea mpaka saa 6 anapata wateja. Saa 3 pale ufika mpaka na tumeweka sehemu muhimu, zile sehemu ambazo mtu anaamua kukesha mpaka asubuhi, sehemu za bodaboda, sehemu za kukesha, ambazo sehemu za usalama, za usalama, kitu ambacho kwao kulikuwa ni giza usiku.
Wateja. Mm. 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 Za usalama. Mm. Mm.
Giza unajua mwisho wa siku unaweza kufanya uhalifu mtu usimjue, lakini leo hata akija unajua fulani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hiyo pongezi kwa serikali, lakini pongezi pia kwa chama kwa utekelezaji wa ilani hii kwa yale ambayo yameweza kufanyika katika kata ya Magaoni. Labda una lipi sasa la kuambia wananchi wa Magaoni, lakini pia watumishi wa serikali, lakini pia kwa upande wa sekta mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wanaweza kuona kwamba Magaoni ni sehemu ya kuwekeza au kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kuleta mafanikio katika kata ya Magaoni.
Sawa, kwanza na kabla kufika huko katika hii miaka mitatu ambayo tunamaliza tarehe 31, Mungu akijalia atujalie heri na afya ifike sasa dakika moja tukiwa tuko hai.
Mm. Mm. Ndio. Amina.
Sisi tulikuwa na uhaba, tulikuwa hatuna ofisi ya kata. Lakini wakati tunaomba kura mwaka 2020, ahadi ya kwanza tuliahidi wana Magaoni kwamba tutajenga ofisi ya kata.
Mm. Ya kata. Mm.
Na hujafika, lakini ofisi ya kata tuna bonge la ofisi ya kata.
Mm. Mm. Hongereni sana.
Yaani kama ungepita afu baadaye kwenye kipindi hiki unasema ofisi ya kata ndio hii, bonge.
Mm. Itabidi tuonyeshe.
Yeah, of course tumetumia milioni 83 pesa ya ndani na ofisi hivi inatumika.
Mm. Mm. Inatumika.
Lakini kama haitoshi, tuliwaahidi wananchi tuna eneo la soko pale kwamba sasa hivi tunataka Magaoni na sisi tuna soko.
Mm. Mm.
Barabara ya Pangani ikishapita wale watu wa mihogo aidha wataingia majengo.
Mm. Masokoni.
Sawa?
Mm.
Basi kwa kuwa idadi kubwa ya wafanyabiashara wa mihogo wanatoka maeneo ya Magaoni, Mabawa na Tangasisi, sisi tuna tayari tunajenga pale, tushapokea milioni 17 na laki tano na arobaini pesa ya halmashauri ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutengeneza ofisi ya ushuru na ujenzi wa vyoo.
Mm. Mm. Mhm.
Tunamalizia sasa hivi.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tutamwomba mkurugenzi wa jiji la Tanga afike site atupatie excavator tuburuze, then afisa mpango miji aje, na afisa biashara, afisa mpango miji waje wagawe vile vizimba kwa wananchi, wananchi wafanye biashara. Tuna imani tutaanza kwanza kule soko la kuuza miogo.
Mm. Mm.
Alafu wateja wote watakuwa wako kule. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja miaka miwili baadaye na mimi nina kitu kimoja, mimi nikishasema jambo langu basi huwa namuomba Mungu sana lifanikiwe, lifanikiwe.
Nataka ulitekeleze.
Lakini kama itoshi, tulipokea vyumba vitatu vya busti.
Mm.
Tulipokea milioni 81 tumejenga na vimekamilika na wanafunzi sasa hivi wako ndani wanafanya masomo yao kama kawaida.
Mm.
Lakini ujenzi wa sekondari tulipokea milioni 470 kutoka kwa Mama Samia, na hizi ni juhudi za Mheshimiwa mbunge kipindi kile kwa waziri wa TAMISEMI.
Mm.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, anapigania sana Tanga na anapigania sana kata zote.
Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tulipokea milioni 470 na eneo lipo.
Mm.
Aliniambia tu, mheshimiwa, tunaleta hizo pesa, lakini je, eneo halina tatizo?
Alipo. Mm.
Kwa hiyo tulisimamia ile eneo na eneo halikuwa lina tatizo kweli, na eneo lilikuwa ni la halmashauri na walishalipaga fidia. Kwa hiyo shule tumejenga pale, sasa hivi pale tumeshajenga madarasa 8, tuna jengo la utawala, tuna tehama pale, tuna maabara matatu, tunakamilisha sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo pale pana ICT pale, pana maabara 3 pale, lakini pia pana jengo la utawala, Pana vyoo 20 pale na tunakwenda kumalizia ujenzi wa uvunaji maji ya, ili hata maji yakitoka pale mvua yawe yanatumika pale pale.
Mm. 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 Wa maji. Mm.
Tumeshamaliza na sisi jumla tulipokea milioni 470, lakini fedha za ndani tukaongezewa milioni 73, kwa hiyo ikawa karibu ni 600. Na juzi mkuja waziri amepitia pale, ameona na kuna mapungufu yapo, lakini mapungufu ya kiutendaji, kitu ambacho wameelekezwa warekebishe.
Ya kidogo. Mm.
Leo tunafaidika, tushapokea wanafunzi 200 pale.
Mm.
Kota hii mwezi huu Januari mwakani tumeshapata wanafunzi 200.
Mm.
Wanafunzi 200 wale wametoka kwenye kata ya Magaoni.
Mm.
Umeelewa?
Hongereni. Mm.
Ili nini? Kumnusuru mzazi kutumia gharama nyingi mtoto wake, lakini pia mtoto wa kike kutokupata vishawishi hapa katikati anapotembea.
Kwenda mbali. Mm. Katika maeneo ya ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sisi mnaelewa vizuri? Lakini kuna changamoto, baadhi yao wamepangiwa shule za mbali. Kwa hiyo tumeshazungumza na viongozi wenye mamlaka zao, wameniambia mheshimiwa, lazima tutafanya maarifa warudi katika eneo, kwa sababu impact kubwa ya shule pale lazima wale wanatoka pale wasome pale ili kupunguza gharama za ule mzazi.
Mm. La. Mm.
Kwa hiyo niwaambie wale wazazi ambao watoto wao wamepelekwa shule za mbali wasio na wasiwasi, wafuate maelekezo ambayo tumewapa.
Mm. Wameambiwa. Mm.
Elewa, shida kubwa la watoto wao watafanikiwa na watasoma pale. Lakini sisi pia tuna ujenzi, tumejenga barabara ya mifereji TARURA.
Mm.
Tarehe 3 kipindi kile kama mwenyeji kule kwa pale masaa yote mvua ikinyesha maji miezi 6 misa.
Maji yanajaa.
Lakini mheshimiwa mbunge alifika pale na meneja wa TARURA, tuliwaita pale, mheshimiwa diwani anakuja.
Mm. Mm.
Akatuahidi pale, na baada ya kutuahidi mheshimiwa mbunge, peli pesa kipindi kile zote amesema alitupokeza pesa. Sasa hivi pale Magaoni kama mjini, hapajai maji sasa hivi.
Ndio. Uko vizuri. Mm.
Muda wote biashara zinafanyika na usalama muda wote, kwa sababu ulikuwa kipindi kile maji yakiwa pale yalikuwa wadudu wale kama unavyosema mbu wanazaliana, mwisho wa siku mtu anakula chakula kina, lakini leo pako safi.
Zinafanyika. Uko vizuri. Mbu. Mm.
Ni juhudi ya mheshimiwa mbunge.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine tumepokea milioni 403 kutoka serikali kuu na mradi umekamilika, sasa hivi mifereji ndio kama hiyo inafanya kazi.
Ndio. Inafanya kazi.
Sasa swala unajua, ngoja nikwambie, ukiwa una shida ya chakula halafu mtu anakupa robo kilo ya mchele,
Mm. Unapokea kwanza.
yani unasema hiki hata kama hakitoshi, lakini koroga uji kwanza, watoto kwanza wapate riziki, halafu wewe sasa tafuta ile kilo ambayo unatafuta kuitafuta.
Mm. Hata kama hakitoshi ndo kianzio, kianzio. Mm. Unaitaka.
Kwa sisi tumepokea hichi.
Mm.
Kwa hiyo mtu akilalamika kwamba maji yanazidi kujaa, kwanza shukuru kile alichokipata.
Ndio.
Shukuru kile kidogo kwanza ulichokipata, kwa sababu zamani ulikuwa unakaa maji pale miezi 6 mpaka mwaka.
Ulichokipata. Mm. Mm.
Pale tarehe 3 pale yanatuama. Leo maji hayatuami, hushukuru Mungu.
Unashukuru.
Hapo Magaoni panapozungumzwa kipindi kile shule ya msingi Magaoni pale maji yalikuwa yanakaa mpaka mwaka mzima na watu walikuwa wanakaa shule pale. Leo masaa matatu watu wanarudi kwenye maeneo ya, na wengine wala kuondoka hawaondoki.
Yao. Aondoke.
Na hali ya mvua ni hali ya Mungu, sio kwetu sisi.
Mm. Ni kweli.
Huwezi kuzuia mvua, Mungu ndo kapanga mvua ije, huwezi kuizuia. Kwa hiyo kwanza na mimi nawaambia wananchi wenzangu wa kata Magaoni, kwanza tushukuru kile kidogo ambacho tunacho.
Mm.
Sawa, eh? Alafu mwisho wa siku sasa tutaangalia hitaji lingine linakuja mbele yetu ni nini? Je, maji haya tuyazuie vipi ili yasiende pale, yaende sehemu nyingine ili wale wananchi pale wabaki kuwa salama.
Mm. Usalama.
Kwa hiyo tumejenga pale mifereji. Lakini pia
Na wanakwambia unapopokea ukishukuru unamwambia mtu naomba tena.
yes, lakini
Kwa hiyo unaposhukuru basi anaamini kabisa unaomba tena.
kuna miradi ya TASAF ambayo kimsingi ni miradi ya wanasema wenyewe ni ya muda mfupi, ambayo sisi Magaoni tulipata milioni 400,393, mradi umekamilika.
Mm. Mm.
Hivi ninavyokuambia washaunda vikundi vingine tena vya TASAF. Muda wote vinaanza kazi kwa ajili, na hii inamsaidia yule sasa mtu wa TASAF kama alikuwa anapata shilingi 10,000 akitoka kwenda kufanya kazi, ile kazi ambayo ni nusu saa tu, saa moja, mwishoni kwenye kipato chake anapata 180,000.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inamuongezea kipato.
Ndio. Kipato zaidi.
Na kazi sio kama labda mtu binafsi utakaa masaa, ni kazi ya dakika nusu saa, ni kusafisha tu mfereji. Kwa mfano sasa hivi kuna vikundi vya mfereji, kuna vikundi vya kupanda miti, kuweka mazingira safi, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Mm. Safi. Mm.
Kwa hiyo lakini pia hiyo kazi haimgusi mtu wa miaka zaidi ya miaka 65.
Mm. Mm. Vijana wao.
Kama kuna mtu wa miaka 65, 66, 66 kwenda mbele huko, anatakiwa atoe kijana ambaye anakuja kumfanyia kazi.
Mm. Usafi.
Lakini mtu mwenye miaka 60, miaka 50, bana ana afya njema, anaruhusiwa kufanya kazi. Ila kama afya yake sio nzuri, anatakiwa atoe mbadala wake afanye hiyo kazi.
Afanye. Mm.
Lakini tuna ile mikopo ya ujasiriamali. Kabla serikali ile haijakwenda kusitisha, sisi tushapokea milioni 59.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Vikundi vya Magaoni.
Vya magari.
Mpaka serikali inakwenda kusitisha, sisi tuna vikundi vingali vitano sita nafikiri, milioni 59 walishapokea.
Mm.
Lakini kuna idadi ya walengwa wa TASAF.
Mm.
Sisi tunao zaidi ya walengwa ambao wanapokea milioni hiyo 59.
Mm.
Mbele ambayo no, hii ni TASAF milioni 59 wale walengwa, lakini kuna ile wakina mama wale wajasiriamali washapokea milioni 69 wanapata mikopo yao. Urasimishaji nimekwambia pale, sisi Magaoni hiyo pesa milioni 400 sisi tumekopeshwa milioni 187,590,000, ndio hiyo inatakiwa ilipe Magaoni.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ili kunini Kurudisha pesa za watu.
Ya watu.
Na viwanja ni 1443 ambavyo zamani havikuwa approved. Sasa hiyo inatakiwa watu wao walipe hizo hela zao ili walipe hela za watu ili viwanja viwe approved. Kwa sisi serikali kuu tulipokea shilingi bilioni 1,150,324,000 kwa miaka hii mitatu. Na pesa ya halmashauri ya jiji la Tanga tulipokea milioni 333,752,842. Jumla ya fedha zote ambazo Magaoni tumetumia mwaka huu mpaka leo 31 ni bilioni 1,484,400.77.
Mm.
Kwa hiyo ni jinsi gani uone kwamba watu tunapambana kuleta maendeleo, lakini kuna ujenzi pia ule wa nilikwambia pale wa chumba cha nyumba mwalimu 2 in 1 milioni 98 tulipokea.
Mm. Nyumba ya mwalimu ndio. Mm.
Nyumba sasa hivi imekamilika. Yaani kama ingekuwa haya tunazungumza baadaye unapita kule ile nyumba alosema mheshimiwa diwani ndio hii bonge la jumba la kisasa.
Mm. Mm.
Sawa, jumba lile la kisasa.
Ndio.
Bahati nzuri unajua ukichelewa kufanya maendeleo unakuja kupata majengo mazuri bora zaidi.
Mm. Ni kweli kabisa.
Wale wa miaka nyuma iliyopita wale huwezi compare na ofisi za kata sasa hivi.
Walipata ndo mm.
Eh?
Ndio.
Lazima tuzungumze kweli. Yaani sasa hivi ukitaka kutengeneza kitu cha serikali, kitu cha kisasa. Kwa hiyo ile nyumba yetu sasa hivi ya walimu.
Ni kweli.
Njoo nikuonyeshe nyumba ya mwaka shule ya msingi Magaoni, alafu njoo nikuonyeshe nyumba ya sekondari ya mwalimu ya Magaoni.
Ya Magaoni.
Hii imejengwa mwaka 2009, hii imejengwa 23.
Viko vili tofauti. Mm.
Uiangalie 23 ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tumepata majengo bora.
Mm.
Tazama madarasa ya boost sasa hivi na yaliyopita pia.
Mm.
Sasa hivi ni bora zaidi.
Ndio. Mm, ni kweli.
Yamewekwa tinted, yamewekwa ndani madawati mazuri. Kwa hiyo kila muda unavyoenda hivi, na ndio maana gharama zinazidi sasa.
Kuna vitu
Kwa sababu nyumba uliyojenga zamani ya nyumba ya mwalimu pengine utumia milioni 10.
Mm.
Leo unatumia milioni 98 nyumba.
Mm.
Lakini ubora wake ukoje?
Uko juu.
Ama kwenye swali lako lililozungumza, mimi nataka niwaambie watumishi wa pande zote, wa kwenye kata yangu na wa halmashauri. Wao ni wataalamu, wao ni watumishi wa serikali, watoe huduma kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Watoe huduma wale wa zahanati, iwe mtendaji kata, iwe mtendaji wa mtaa, iwe afisa afya jiji, iwe afisa mazingira, lakini toa huduma kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria.
Haya manafasi haya leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo nafasi yako uliokuwa nayo isiwe kama rungu la kumchapia mtu.
Mm.
Majibu machafu, unakuja kumweka mtu masaa matatu, huduma hapati. Sio, unaelewa vizuri eh? Yaani unamweka mtu pale masaa matatu, anakusubiri pengine huko ndani wewe huna hata mtoto umekaa tu.
Nakuelewa. Mm.
Sio, unamuumiza mtu nafsi yake.
Sio kitu kizuri. Mm.
Sasa kama unamuumiza mtu nafsi yake, au ofisini ni ofisi ya kuzungumza jambo la dakika 5 10 kwisha, wewe unachukua nusu saa nzima au saa nzima mle ndani kwenda kuna watu wapo nyuma wanakusubiria na wanapata huduma, kashavunja shughuli zake, unajua ameshatoka pengine Kiomoni, ameshatoka pengine Maweni, na sio kama shughuli za kufanya hana, anazo, ila amekuja amaliza tatizo lake afu unamweka pale masaa, mwisho siku unaambia leo sina nafasi, nimeitwa na kikao sehemu fulani, ukumtendea haki.
Mm. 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 Aondoke. Mm.
Kwa hilo la kwanza.
Ni kweli. Mm.
Lakini la pili, ninachoomba wananchi, kwanza tuaminiane, alafu tuheshimiane.
Mm. Ndio.
Hizi kazi ni kazi za kupita, sawa? Na unapopata kazi ifanye kazi kwa mujibu vile ambavyo umeelekezwa.
Mm. Mm.
Swala la kukashifiana, swala la kuleteana, kusemeana maneno ambayo sio mazuri haileti tija.
Sio mazuri. Mm.
Haileti tija. Haya tunakwenda, lakini mwisho wa siku yana mwisho.
Mm.
Lakini siasa zina mwisho kwa mimi na wewe tukichaguliwa, lakini siasa hazina mwisho, maana ataingia mtu, lakini maisha yanaendelea.
Mwingine. Mm.
Tunatakiwa tuzikane sisi, tunatakiwa tusaidiane sisi, tunatakiwa mtu akiumwa kumwangalia. Sasa isifike hatua ukatumia nafasi yako kuleta lugha ambayo sio nzuri kwa mwenzako. Naye ni binadamu, sometimes akaisikia ile lugha akawa inamuumiza.
Inamuumiza. Mm.
Lakini tunaenda kwenye sikukuu sasa.
Mm.
Sisi Magaoni tumejipanga vizuri. Tumeshatoa taarifa katika vyombo vya usalama na tunashukuru patrol zinafanyika na tunashukuru Mungu tangu tutoe taarifa pale, hata ule mpango sasa wa kupiga baruti, kushtua shtua watu moyo, watu wana pressure yao umepungua.
Mm. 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 Umeisha. Mm.
Lakini leo ndo final say.
Mm.
Tunaamini jeshi la polisi limejipanga vizuri na litaanza patrol zake kwa mujibu wa sheria za jeshi lao.
Mm.
Sisi tunachohitaji ni usalama. Sisi tunachohitaji ni usalama.
Usalama.
Na nitampigia simu hapa afisa, nafikiri itakuwa ni mtu wa TEHAMA yule, nafikiri si umeme wale.
Mm.
Ile barabara ya haiwaki taa. Kwa hiyo kwa kipindi kama hichi hapa kutokuwaka taa ni kosa kubwa sana.
Yeah, sio vizuri.
Mtu atafika akaleta uhalifu ile barabara.
Eneo. Mm.
Nitatoa hiyo taarifa ili mwisho wa siku taa zile ziwake.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mkuu wa wilaya alishatangaza kwamba vigodoro sasa Mwisho, at least Ijumaa, basi wafuate maelekezo yale.
Mwisho. Sawa.
Wafuate maelekezo yale, mwisho wa siku tusije tukafika hatua tukasema kwamba oh, wajua fulani ndio maelekezo ya serikali yanapotoka lazima yafanyiwe kazi.
Yafanyiwe kazi.
Otherwise ni kushukuru wewe, nishukuru Tanga TV kwa hichi ambacho tumekifanya leo. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka unaanza tutakwenda kuwa na mambo mapya. Wenyewe wanasema msitu wa zamani, lakini kwamba ni wale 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 wale.
Wale wale.
Kwa hiyo sisi watu ni wale wale, mwaka mpya, lakini sisi ni sisi sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo yes, niwatakieni kila la heri, majukumu mema.
Ni kweli, ni kujibadilisha tu na kufanya mambo ambayo.
Mungu atujalie afya njema.
Amen.
Mungu amjalie afya mstahiki meya wa jiji la Tanga, amtakie na nimjalie, Mungu amjalie afya mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wetu, lakini pia mkurugenzi, madiwani wote wa jiji la Tanga na wataalamu wetu wote na wananchi wote wa jiji la Tanga, Tanzania nzima.
Amina. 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 Amina.
Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Cha msingi ni kushirikiana katika utendaji kazi ili kuleta tija katika nchi yetu na katika mkoa wetu na katika kata yetu.
Amina.
Mje basi mchukue hizo vipande vipande vyetu.
Vya kuku.
Mje.
Mpenzi mtazamaji, vipande vya kuku muhimu. Wanasema ushirikiano ndio kitu cha 2024. Ni vizuri tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe tunaijenga Tanga yetu kwa kata zote, lakini jiji lote la Tanga. Mpenzi mtazamaji, mimi ni Pamela Chaula, nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante na kwaheri.